Ile taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele mtazamaji, ambako gavana wa Lamu Issa Timamy amekuwa mwanasiasa wa kwanza kufikishwa mahakamani kuhusu mauaji ya watu zaidi ya 60 Mpeketoni, kaunti ya Lamu. Gavana Timamy anachunguzwa kwa tuhuma za mauaji, njama za kuhamisha watu kwa lazima na vile vile tatizo la ugaidi maeneo ya Mpeketoni. Kwa sasa gavana huyo amezuiliwa katika rumande ya polisi hadi tarehe 30, ikiwa ni siku ya Jumatatu ijayo mwezi huu wa Juni, ambapo mahakama itabaini iwapo ataachiliwa huru au ataachiliwa kwa dhamana. John Juma na ripoti kamili kutoka Mombasa.
Issa Timamy alishikwa jana jioni baada ya kuamriwa na polisi kwamba ajiwasilishe kituoni polisi Lamu aandikishe taarifa. Baadaye alisafirishwa hadi Mombasa kwa gari akazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bandari alikowekwa rumande usiku kucha. Akiwa mahakamani, upande wa mashtaka ulisema unamchunguza Timamy kwa tuhuma za mauaji, kulazimu uhamisho wa watu na ugaidi dhidi ya watu, tuhuma zinazohusiana na mauaji ya watu 65 maeneo ya Mpeketoni na maafa mengineyo maeneo hayo tangu wiki jana na siku chache zilizopita.
Possible transfer of population and terrorism-related offenses.
Upande wa mashtaka ukaomba mahakama iamuru Timamy kuzuiliwa kituoni cha polisi kwa siku 14 ili wakamilishe uchunguzi dhidi yake kabla afunguliwe mashtaka rasmi, wakisema ushawishi wake katika kaunti ya Lamu na madai kuwa anashirikiana na wahuni wanaohangaisha watu Mpeketoni ni tishio la uchunguzi huo.
And the gargantuan offenses issues
Isitoshe, kushtakiwa kwake Lamu au Kilifi kungalivutia wafuasi wengi wanaoweza kutatiza shughuli. Mawakili wanaomwakilisha Timamy walipinga ombi la upande wa mashtaka na kutaka Timamy aachiliwe huru kwa dhamana, wakisisitiza hakuna uthibitisho wa ushahidi kuwa alishiriki tuhuma anazolimbikiziwa.
Which ethnic hatred is this? Who is he trying to incite against which ethnic community is not told also to us, my lord. Lamu is multi-ethnic, multi-tribal, multinational, multi-religious.
My Lord, I urge you to order that the suspect be released on bond or bail.
Jaji Martin Muya amesema atatoa uamuzi ikiwa Timamy atapewa dhamana au la siku ya Jumatatu ijayo. Lakini kushikwa kwake tayari kumeibua hisia za kisiasa. Chama chake cha UDF kimeshtumu hatua ya kushikwa kwake na kusema serikali inaelekeza lawama kwa wengine ilhali imefeli katika wajibu wake. Kauli sawa na hizo zimetolewa na Seneta Hassan Omar.
Mr. Timamy's deputy is called Mr. Eric Mugo from Mpeketoni. They have been working together. His government is all-inclusive. So would he wake up and be responsible for victimizing people who voted for him?
The whole purpose here is to simply look for a scapegoat. Our view is the view that is held by the international community, the people who have made reference to the Mpeketoni attacks as being an act of terror.
Na Wakenya watasubiri jinsi ambavyo kesi hii itakavyoendelea na jinsi ambavyo itaathiri afisi ya ugavana na utangamano wa watu wa Lamu. John Juma, KTN, Mombasa.